Tangu jadi kilimo cha mahindi kimekuwa uti wa mgongo katika sekta ya kilimo kaunti ya Trans Nzoia, kwani wakulima wengi walikumbatia kilimo hicho. Hii ni kutokana na zao la mahindi kuwa chakula cha kimsingi kinachotegemewa na zaidi ya thuluthi tatu ya Wakenya. Lakini hali hii inaonekana kuchukua mwelekeo mpya kwa sababu wakulima wengi wamegeukia kilimo cha miwa kwa madai kuwa kilimo cha mahindi hakina faida ikilinganishwa na miwa. Na bila kusahau kero la viwavi waliokula na kuharibu mahindi mashambani.
Sasa nikipata gunia 30 kwa heka, ninapouza hiyo mahindi, hiyo mbolea, gharama yote ambayo nimeweka, pesa zangu huwa hazitoki.
Moses Wafula ni mojawapo wa wakulima mashuhuri nchini. Anatueleza ni kwa nini aliamua kujihusisha na kilimo cha miwa katika shamba lake.
Sasa nimeamua ni heri niende kwa miwa, kwa sababu miwa nalima mara moja, nikishalima ndavuna mara tatu. Na mahindi nalima mara moja kwa mwaka, navuna mara moja, na gharama ya kulima shamba ni bei kali, kupanda mbolea ni bei kali, ndio maana nimeamua kuhama niende kule.
Waziri wa Kilimo Willy Bett ameelezea wasiwasi wake kuhusu mwelekeo huu wa wakulima. Kulingana naye, eneo hili ni kitovu cha kuzalisha mbegu za mahindi na pia kapu la chakula kwa taifa ambalo serikali itahakikisha kuwa halipungui.
That means we need to protect the seed growing area so jealously that any threat of whatever kind to a seed growing area is a major concern to the government. Why is it a major concern? Because it is the concern of the government to protect the food security of the country.
Huenda taifa hili likakosa chakula cha kutosha siku za usoni iwapo serikali haitawapa motisha wakulima wa zao hili. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.